أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون، ولا يحسن نعماءه العادون، ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صدق الله العلي العظيم. Kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo tuko katika siku ya 17 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wakumbusheni kwamba tunajifunza aina ya tatu ya elimu ambayo ina sehemu tatu: elimu rasmi, formal education, na elimu isiyokuwa rasmi, non formal education, na elimu ya kawaida, informal education. Tumeeleza kwa mukhtasari kwamba ile elimu rasmi ina mambo mengi ya faida. Tukipata fursa huko mbeleni tutaelezea, kama vile kuwa na mfumo wenye mpangilio mzuri, kuokoa muda, kuajiri mtu ambaye ni professional. Kuna mambo mengi sana, kuhakikisha kwamba silabasi inakwisha kwa wakati. Kuna mambo mengi ya faida, lakini tulisema kuna madhara mengi. Tunajifunza jambo la kwanza ambalo litachukua muda kidogo na linahitajia umakini kwa sababu ya mtiririko mrefu, namna ambavyo mfumo rasmi wa elimu unavyomsindikiza mwanadamu katika uhayawani badala ya kumpeleka katika ubinadamu. Na tumeona kwamba heshima ya mwanadamu imetokana kabla ya kingine chochote na elimu, lakini mfumo wa kimagharibi umetengenezwa katika misingi ya kutomtambua Mungu na kumsindikiza mwanadamu kwenda katika uhayawani. Badala ya kujenga ubinadamu inajenga uhayawani. Katika nukta tulokomea jana, tulisema kwamba ndani ya Qur'ani pametajwa wanyama wengi na wadudu wengi, vile vile na ndege kadhaa. Tumetaja mfano al-adiyati, farasi wanaoingia katika vita wakapambana, alfil, albaqara, alankabut, asharat, alqummal, aldhafade, alkalbu, alhimar. Pametajwa wanyama wengi. Na jana tumetaja nukta za msingi kwamba mujarrad wa kutajwa mnyama na akatajwa sifa za mnyama sio kasoro. Mnyama anapaswa kuendelea kuwa mnyama, wala si kasoro kwa mnyama. Lakini Qur'ani imetaja mnyama na kuna maeneo pametajwa unyama, na hapo ndipo ambapo tulifikia. Kwa hiyo kutaja mnyama na tabia zake si tabu, lakini pindi anapotajwa mwanadamu akafananishwa na mnyama, kunakuwa kuna wajhu shabahi, kuna maeneo fulani ya kukutana sifa za mnyama na huyo mwanadamu, pale ndiyo kuna walakini, panatajwa sasa uhayawani, unyama, na hilo halistahiki kwa binadamu. Nadhani tuko pamoja. Kwa hiyo mfano wa kwanza tulioanza nao ni ule mfano wa mbwa. Mbwa katajwa katika Ashabil Kahfi, hapakuwa na tatizo, katumika. Faza ashabu kahfin bihubbihim fakaifa ashqa bihubbi ali nabiy. Huyo mbwa Ashabil Kahfi alikuwa na sifa hizo, akawa mlinzi wa watu wema pale.
Lakini hapa panatajwa mbwa ili patajwe unyama, uhayawani wa binadamu kwa mtu anayeitwa Balaam ibn Baura, alim, mwanachuoni mkubwa wa kibani Israil, alikuwa akiomba dua ni makubuli. Bani Israil wameingia katika mzozo na Musa, wanakwenda kwa alim, wanamwambia kamuombee Musa Mungu amwangamize. Na huyu ni mwanachuoni. Mufassiruna wanasema alisita mwanzoni, pakawepo na vishawishi vya hapa na pale. Baadhi ya mufassirina wanasema alipewa rushwa pia, akaamua kupanda mlima anakwenda kumwombea Musa dua ya kumwangamiza. Baadhi wanasema yule farasi au yule punda wake alikataa, aligoma manake, lakini kapanda, Mwenyezi Mungu akamvua kile alichomvisha. Sasa anafanya jambo la kijahili, sio la kielimu. Mwenyezi Mungu anasema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, wasomee habari za yule tulompa ishara zetu, alama zetu, kwa lugha nyingine tulompa ilmu kubwa, Balaam ibn Baura. Mungu anasema fansalakha minha, ndio tukasema jana ni kama kuchukua mbuzi shat ukamchuna, ndio neno insalakha, eh? Fansalakha minha fi'lu mutawi, alipojivua akavuliwa lile vazi la ilmu, Mungu anasema faatba'ahu shaitan, akawa sasa ni mfuasi wa shaitani. Fakana min alghawina, akawa ni katika waliopotea. Sasa mahalo shahid, Mungu anasema walau shi'na la rafa'nahu biha, lau tungetaka kwa ilmu alokuwa nayo na lile jina kubwa la Mungu alokuwa nalo, tungemnyanyua tukampa daraja, kwa sababu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mungu anawanyanyua waliopewa ilmu. Ilmu ndio karamatul insani. Araaita hadha alladhi karramta alayya, karama ya mwanadamu ni kwa sababu ya ilmu. Lau shi'na la rafa'nahu biha, lakini hakunyanyuliwa. Mungu anasema walakinahu akhlada ila al-ardh, akabaki katika ardhi, wattaba hawahu, akafata matamanio yake. Famathaluhu kamathalil kalbi. Hapa hapatajwi hayawani, panatajwa uhayawani, kwa maana pamehusishwa na binadamu, sio? Kwa hivyo hayawani, kuwa na uhayawani ni sifa yake, lakini mwanadamu kuwa na uhayawani wa sampuli hii sio sifa yake. Mathaluhu kamathalil kalbi. Sasa wajhu shabahi uko wapi? Maeneo ya kukutana baina ya huyu mwanadamu na mbwa ni wapi? Intahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Ukitaka kumpiga, hata ukinyanyua rungu, yalhath, yeye atatoa ulimi wake tu, hana wasiwasi. Ukitaka kumpiga na ukimwacha yuko vile vile, maana yake nini? Hajui kinachoendelea, sio eh? Maana yake hajui kinachojiri, na kama hajui maana yake nani? Ni jahil. Sasa yule alimu mkubwa Mungu anamsifu kwamba ni jahil. Ndio yale tuliosema Imam Ali, kam min alimin qatalahu ilmuhu wa jahluhu ma'ahu la yanfa'uhu. Huyu ni alim, ujahili wake umemuua, kauliwa na ujahili, sio? Sasa hili ni eneo katika tashbihi ya uhayawani kwa binadamu. Lakini vile vile mfano mwingine, punda, katika aya ambayo sote tunaifahamu, Mwenyezi Mungu anasema mathalul ladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari, wale waliobebeshwa vitabu, library nzima akabebeshwa, kisha hakuibeba katika moyo wake, hakubeba ile ilmu. Na mfano ni kwa ahlul kitabi ambao walipaswa kupitia kitabu Taurati na Injili na vingine wamfahamu mtume, kwa sababu tayari wamepewa ilmu. Al-Qur'an imeita alladhina utul ilma, hawa wamepewa ilmu, wameitwa ahlul kitabi, wamenasibishwa na kitabu, na kitabu maana yake ilmu, eh? Humilu taurata, lakini hawajaibeba.
Maana ya kuibeba ni kuifahamu maana zake, kujua mafunzo yake. Kama huyajui basi kamathali lhimari, sawasawa na punda, yahmilu asfara, nabeba mzigo wa vitabu lakini hajui kilichomo ndani. Library kubwa lakini hana maarifa nayo. Kwa lugha nyingine ni jahil. Kwa hivyo hii ni sifa ya kihayawani, si ya kibinadamu. Ikiwa milango ya ilmu iko wazi kwako alafu kuchukua hukupokea, ni sifa ya nini? Ya kihayawani. Kwa sababu hayawani mfungie na library, mweke pale library, mfunge, akae pale pale, mpe chakula miaka 10, 100, atabaki ni yule yule, sio? Na wewe vile vile ukiwekewa elimu mbele yako, simu zetu zote zina elimu sasa hivi, vitabu utavipata kwenye simu, kila mahali unapokwenda unachokiona ni ilmu, unatakiwa ujifunze. Usipojifunza kamathalil himari, wewe ni kama vile punda, maanake hufaidiki na fursa ya ilmu iliyokuwepo. Huu ni uhayawani umetajwa kupitia mnyama. Lakini vile vile mfano mwingine, Mwenyezi Mungu anasema katika surati al-Baqara aya ya 171, mnaifahamu, wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aa wa nidaa. Wale walokanusha ni sawasawa na yule ambaye yaniiqu bima la yasma'u. Sikilizeni vizuri aya. Yaniiqu, annaqu ni ile kelele mfugaji anaopiga kupigia wanyama, kwa sababu wanyama wao wana sauti, hawana lugha, si wana aswati, sio? Na mfugaji anatumia sauti kumkemea mnyama, kumuonyesha kwamba usiingie kwenye shamba la jamaa ukala mazao. Kwa hiyo hutumia sauti, sio? Wanajua wafugaji, na wao hutoa sauti wanyama. Kuku ana sauti, wewe binadamu unaweza ukajua hii sauti, huyu kuku huyu anatamia, huyu kuku anataka kutaga, ili jogoo linataka kupanda, ni sauti tu, sio? Na Qur'ani imesema inna ankara al-aswati la sautul, sio lughatul hamiri, sautul hamiri, sauti ya punda. Sasa wao wanawasiliana kwa sauti, kuna wanawasiliana kwa harufu, kuna namna ya mawasiliano. Wataalamu wanasema kama nyuki kuna harufu fulani akiachia, wengine wakiipata wanajua kuna hatari. Kwa hiyo kuna mawasiliano baina yao. Umamun amthalukum, wana maisha fulani na mawasiliano, lakini si kwa lugha, kwa sauti au kwa harufu na mfano wake, sio? Sasa mfugaji huzungumza na wanyama wake kwa sauti, lakini suali ni kwamba hivi tunapozungumza lugha sisi, mnyama anaelewa lugha au anasikia sauti tu? Husikia sauti tu. Yaani ukileta sentensi kwa mnyama, mnyama yule anachokisikia ni zile sauti tu, lakini hapati maana, sio? Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yaniqu, ni sawasawa na yule ambaye anapiga ukelele, bima la yasma'u. Ma hapa sio biman, bima, kwa kisichosikia katika wanyama, sio binadamu. Yaani anapiga ukelele kwa mnyama ambaye hasikii illa duaa wa nidaa, mwito na sauti tu, ukelele ndicho anachokisikia. Sasa huyu mwanadamu amepigiwa mfano, yeye ni kama yule mnyama ambaye hasikii ila sauti tu na wito. Tuko pamoja? Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu binadamu huyu ni summun bukmun, kwanza haoni lakini ni bubu, la yaaqilu, hatumii akili. Kwa sababu mwanadamu anatakiwa macho yake yawe ni chanzo cha ilmu na maarifa, lakini hajatumia. Masikio yake yanatakiwa ni chanzo cha ilmu, haijawa chanzo cha ilmu. Na vingine vyote atumie na akili. Sasa kama hakutumia vyote, itakuwa kile kinachozungumzwa kama ni ilmu hapa tunazungumza, ameketi hapa, anachokisikia ni sauti tu. Hizi ibara zote hawezi kuchanganya akajua nini. Huyo tena sio slow learner, huyo haelewi chochote. Umeelewana? Katika maskhara ya Waarabu zamani palikuwa na mfalme mmoja wa Bahrain, alikuwa mfupi sana.
Sasa wao wakimpigia mfano wa kwamba pia si muelewa, yani si muelewa. Kama hapa Tanzania kuna mheshimiwa mmoja zamani alikuwepo, vijana wengine walikuwa bado hawajazaliwa, wamempigia mfano sana wa kwamba alikuwa mtu si muelewa. Kwa hiyo vikao vingi alikuwa yeye anakosea mambo mengi ya kidiplomasia na hata ya kawaida. Sasa huyu mfalme simtaji jina, katika maskhara walikuwa wakimpigia kwamba wakati fulani walikuwa katika mkutano wa kimataifa, mkutano wamejaa mashaallah mawaziri, viongozi wa nchi mbalimbali, holi kubwa, alafu watu wanajadiliana. Yeye yuko kimya tu, hazungumzi chochote. Mwishowe watu wakatamani wasikie rai yake. Ah, fulani na wewe rai yako nini? Akasema kuhusu nini? Si haya tunajadiliana. Akasema mimi saa zote nafikiria kuhusu hii meza kubwa hivi imeingiaje kwa mlango mdogo kama ule. Yaani yeye hayuko kabisa huko. Watu mjadala wa saa zima, yeye anafikiria hii meza imepitaje ikaingia hapa ndani. Sasa unaweza ukawa wewe unasikia sauti tu, usikii chochote. Hiyo ni sifa ya kihayawani, sio? Mathalu alladhina kafaru, hao waliokanusha hawa, kwa sababu wengi waliletewa ilmu na masala menyewe ni ya kiakili, hoja za kiakili katika kumtambua Mungu. Alafu kuna ahlul kitabi na vitabu wamepewa, kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa duaa wa nidaa. Hili ni eneo jingine ndani ya Qur'ani la kufananisha binadamu na hayawani, na pale ndipo uhayawani wa binadamu unapatikana. Imam Ali katika maneno yake marefu, tutachukua mahalu shahid tu. Wengi katika sisi tunafahamu mazungumzo ya Imam Ali na Kumail ibn Ziyad, mmoja katika wanafunzi wake. Imam Ali alikuwa akimueleza Kumail kuhusu ilmu na faida ya ilmu. Akamwambia, ya Kumail ibn Ziyad, ewe Kumail. Kumail ndo huyu tunayesoma dua Kumail kila Alhamisi, ambayo hii dua Kumail ni mafunzo ya Imam Ali kwa mwanafunzi wake Kumail. Kwa hiyo ni hadithi yale maneno, japo ni dua lakini ni hadithi. Akamwambia, ewe Kumail, inna hadhihi alquluba aw'iyatun, hii mioyo tuliokuwa nayo ni vyombo, kama vile sufuria, kama vile ndoo, kama vile beseni, pipa, ni vyombo. Lakini imamu anamwambia wa khairaha auaha lililmi, bora ya chombo, bora ya moyo ni ule ambao unakusanya na kujaza ilmu. Nataka hili neno qulubu tuliangalie vizuri huko mbeleni tutakapokwenda. Mungu aliposema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna sam'a wal basara wal fuada, fuada imesema kwamba ni mioyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kwa hiyo mioyo ni vyombo vya ilmu. Ihfadh anni ma aqulu lak, hifadhi kutoka kwangu ninachokuambia. Imam Ali anamwambia Kumail, anamwambia annasu thalathatu, watu wako katika makundi matatu. Kundi la kwanza, alimun rabbaniyu, mwanachuoni mcha Mungu, Rabbu, amejifunza, ana hofu ya Mungu katika elimu yake. Wa mutaallimun ala sabili najatin, na anayejifunza yuko njiani kuitafuta ilmu kwa ajili ya kupata mafanikio, kwa ajili ya kuongoka, kuokoka. Lakini watatu ndio nakusudia. Kisha anasema wahamajun ra'aun, na watu wa ovyo ovyo. Hawa ndio wenye sifa ya kihayawani. Wahamajun ra'au, hawana ile sifa ya heshima waliopewa na Mwenyezi Mungu, anawapa tashbihi na hayawani. Wahamajun ra'au atba'u kulli na'iqin, lile neno lilotumika kwenye Qur'ani, yani'iqu, atba'u kulli na'iqin, wanafata kila sauti, kila ukelele watakaosikia. Yani wewe ukisikia nchi za kimagharibi zimesema jambo fulani unalipokea. Ndio wale tunaosema sio producer wa idea, ni consumer wa idea za wengine. Hawazalishi fikra, wanangojea wengine wazalishe. Wao ni watumiaji wa fikra. Yani haitoshi tu kununua bidhaa za wenzako, na mawazo pia. Ndio maana wazungu kutokana na kila kitu kinauzwa mpaka idea, wanasema unaweza kununua, you can buy idea.
Anazungumza kuhusu kubai idea, kwamba fikra vile vile zinauzwa, na ukijua zinauzwa, kama hujui, sikiliza huu msemo ambao umezoeleka, no pay no pay no say, kwamba wewe huwezi ukauza mawazo yako kama huna chochote. Sisi tunauziwa mawazo, bora hata tungepewa bure, maanake hata bure hayatakiwi, kwa sababu tunatakiwa tuwe wazalishaji wa mawazo. Sisi hatupewi bure tu, tunayanunua mawazo ya wengine. Hata ukipewa msaada wa kutengeneza barabara, lazima vile vile utumie gharama za wale wale wafadhili waje kusimamia mradi. Yaani ule mradi haitoshi tu kwamba umesaidiwa, unaambiwa tunakusaidia mradi huu, lakini na sisi ndio tuje kukufundisha namna kutekeleza. Hizi silaha tunakuuzia, lakini lazima tuanzishe kambi ya pamoja tuwa train watu wenu. Unaelewana? Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kununua idea za wengine, atba'u kulli naiqin, sauti yoyote ile ni kama mfamaji, chochote kinachopita mbele yake lazima hata kama ni si boya, ni kitu ambacho anaweza kuzama nacho, lazima akikumbatie kwa nguvu. Ndio sisi. Imam Ali anasema yamiluna ma'a kulli rihin, humili na kila upepo. Upepo ukienda hivi ni bendera, fuata upepo. Ukija ukomunisti ni wa kwetu, ukija usocialisti ni wa kwetu, ukija ubepari ni wa kwetu, ukija hata unazi ungekuja ungekuwa wa kwetu, sio? Kila upepo unaovuma tunaukumbatia. Uliberali ni wa kwetu, lakini vyote hatujavianzisha. Demokrasi ni ya kwetu, lakini hatujaanzisha, kwa sababu sisi ni atba'u kulli naiqin. Kila wazo likija sisi tunalikumbatia, tunalichukua. Huu ni ujahil. Qur'ani inatutaka kwamba tufikirie, tuchambue, tuzalishe wazo. Huu mlango ni muhimu sana katika Uislamu. Lam yastadhi'u binuri ilmi, hawajapata mwangaza wa nuru ya ilmu. Mpaka huko mbele maneno marefu sana Imam Ali. Haya ni katika maeneo yanayomvunjia mwanadamu karama yake kwa sababu ya ilmu, anakuwa ni katika atba'u kulli naik. Sasa elimu ya sasa hivi, elimu ya kimagharibi ni elimu ndio tumesema tukisoma aina ya 4 au ya 5 ya elimu tutakuja kuona majibu ya kwamba madha nataallam, tusome nini, sio? Tutakuja kujifunza aina nyingine ya elimu, tujue elimu gani ya kusoma na elimu gani sio ya kusoma, elimu gani ya kuchukua kwa asiyekuwa wewe na elimu gani sio ya kuchukua kwa asiyekuwa wewe. Sasa elimu tuliokuwa nayo, badala ya kuongeza karamatul insan, imemuongezea hayawania, uhayawani mwanadamu kwa sababu ya misingi hii. Sasa hapa nataka tuweke kituo kidogo katika fikra nyingine ya msingi ambayo mahala fulani tumewahi kuzungumza, lakini hatukuwa tunazungumza kwa mtiririko. Suali, baada ya haya yote tuliyosoma, hivi kuua mwanadamu jambo kubwa hasa la dhambi, na kuua ubinadamu, lipi mbaya zaidi? Kuua ubinadamu, eh? Kwa sababu kuua ubinadamu ni kuua material yanayomfinyanga mwanadamu. Fala yalidu illa fajiran kafara, hatozaliwa tena binadamu anayetakiwa. Kwa hiyo kuharibu material yaliyomtengeneza mwanadamu ni kitu kibaya zaidi kuliko kuharibu bidhaa ambayo imetengenezwa na yale material. Tuko pamoja? Napokwenda kuharibu bidhaa iliyotengenezwa na material fulani ni jambo dogo zaidi kuliko kuharibu material yaliyomtengeneza binadamu. Ukishaharibu material, hakuna binadamu atakayezalishwa, hakuna bidhaa nyingine itakayozalishwa tena. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kuna kuharibu na kumuua binadamu, alafu kuna kuua ubinadamu. Tulitizame hili. Nasema tumewahi kulizungumza mahali fulani, lakini tunataka tulizungumze kwa kina. Baada ya Qabil kumuua Habil, Mwenyezi Mungu alisema min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Kutokana na mauaji ya kwanza Mungu akapitisha sheria kwanza kwa Bani Israili, annahu, kwamba man qatala nafsan bighairi nafsin, atakayeua nafsi pasina kisasi, kwamba sio mtu wako kauawa, wewe umeua tu, umeua nafsi pasina nafsi. Tusikilizane vizuri. Au fasadin fil ardhi, au ufisadi katika ardhi. Maana ya aya au bighairi fasadin fil ardhi, yani kaua mtu pasina kuwa mtu yule amefanya ufisadi unaopaswa auawe. Lazima tuelewane, kwa maana ya kwamba kuna namna mbili za kuua. Kuna kuua mtu kwa sababu kaua, na kuna kuua mtu kwa sababu kafanya ufisadi katika ardhi. Sasa aya hii inakemea kuua mtu ili hali hajaua na ili hali hajafanya ufisadi katika ardhi. Mpaka hapo tuko pamoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin ay au bighairi fasadin fil ardh fakaannama qatala an-nasa jamia, ni sawa sana kuwa ameua watu wote. Wa man ahyaha, na mwenye kuihuisha nafsi, fakaannama ahya an-nasa jamia. Hapa katika aya hii tunajifunza aina mbili za mauaji: kuua binadamu physically na kuua ubinadamu. Kuua ubinadamu ni vipi? Kwa kufanya ufisadi. Mwanadamu akishiba ufisadi anakuwa hayawani. Kwa hiyo ubinadamu wa mwanadamu unakufa pale anapovaa sifa za kihayawani. Katembea uchi, anamchukua mwenzake mwanamke kiholela barabarani, sio? Wananyang'anyana chakula, wanauana ovyo ovyo, wanavamiana, sifa za kihayawani, sio? Na uharibifu wote katika jamii tumeuita katika somo letu, katika darasa zetu, ni uhayawani. Uhayawani ni mauaji ya ubinadamu. Mpaka hapo tuko pamoja. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu za kisheria kuna baadhi ya hukumu za matendo fulani akiyafanya mtu, hukumu yake ni nini? Auawe. Unajiuliza kwa nini bwana? Kwa sababu kitendo alichokifanya ni cha kihayawani, kinachochea uhayawani, na ni bora afe kuliko kuua ubinadamu wa binadamu. Sasa mtu waliyadhu billah, lau kazini, Mungu atuepushe, kazini tena na mke wa mtu, hukumu yake ni nini? Ni mtu ana mke wake, ameenda akachukua mke wa mtu akazini, anapigwa mawe mpaka afe, sio? Mbona hukumu hii kali namna hiyo? Lazima uelewe kwamba ufisadi unaua ubinadamu, na usitizame tu kule kuzini. Zinaa ikienea ikachochewa katika jamii, binadamu atakuwa hayawani tu. Alafu wewe unasema huyu ni mwanangu, kumbe si wa kwako, kumbe ni mtoto wa jirani, sio? Alafu panaingia ikhtilati za ansabu. Nyie na hayawani kuna tofauti gani? Hakuna tofauti. Ndio yale maswali tunayauliza jamaa kwamba kwa nini serikali yetu sheria hizi za Kiislamu na mahakama ya kadhi, kwa nini ihusu mirathi tu na mambo ya talaka na nini? Ndugu zangu, mkitaka isihusu hizo tu, mjue katika zinaa vile vile hukumu mkali jamaa. Alafu ukitaka kujua kachambue jamii ambao hawajawahi kuzini wangapi, alafu ujue hatari yake, sio? Tumesema wakati fulani kwamba ukiona hukumu ya Mwenyezi Mungu ya mwizi kukatwa mkono, masharti yakishatimia, ukaona ni kali sana, jiweke nafasi ya aliyeibiwa. Jiweke nafasi ya aliyeibiwa. Ukiona hukumu ya mtu aliyezini ukaona ni kali sana, eka nafasi ya binti yako alioziniwa, mama yako, waliyadhu billah, dada yako, alafu ndo utajua ile hukumu yake ina maana gani. Lakini kama unasikiliza wengine tu utaiona ni hukumu mbaya. Wamempiga wakamuua, lakini wewe hujawahi kuibiwa, hujawahi kufanyiwa hivyo. Haya, sisemi kwamba apigwe wala, lakini ile hukumu iweke katika nafsi yako, utaelewa maana yake. Sasa kuna hukumu za kuuawa, na mfano wa hizo aya hiyo tulioisoma ni ya 36, lakini aya ya 32, 33 inasema hii, innama, sikilizeni katika Surat Al-Maida, Innama jazau alladhina yuharibuna Allah, lipo ya wale wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wayasauna fil ardi fasadan, na wanakwenda mbio katika ardhi kusababisha ufisadi, uharibifu. Ni mtu mnapambana na maadui, yeye yuko katikati yenu anapeleka taarifa kwa maadui, alafu akiuawa mnaona kama ni ukatili wa hali ya juu, wakati huyu atasababisha vifo vya watu wengi kupitia yeye. Ndio utaona viongozi wameuawa wengi kupitia binadamu. Kuna mbea katikati yenu, yeye anasikiliza yote, pia anayapeleka kwa maadui. Kauliwa Hania, kauliwa nani tena hivi karibuni, Ayatullah Al-Imam Al-Khamenei. Wameuliwa viongozi mbalimbali na wataalamu wa kisayansi. Ameuliwa Sayyid Hassan Nasrullah. Kuna watu walikuwa pembeni wanapeleka taarifa, sio? Yasauna fil ardhi fasadan. Mungu anasema malipo yao nini? An yuqattalu, wauawe. Lakini kuna ufisadi mwingine huu wa ovyo ovyo, anafanya jambo katika jamii kuchochea watoto wa watu waharibike. Anaanzisha yeye kambi ya usiku ya kukesha ya kuharibu watu. Kuna vitendo ambavyo vinaua ubinadamu wa binadamu, na hasa chukueni neno fasad. Fasadi inamtoa mwanadamu katika ubinadamu kumpeleka katika uhayawani. Nataka muelewe kwamba ile aya tulioanza nayo kule mwanzoni tukajadili sana, inni ja'ilun fil ardi khalifa, malaika walisema tajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa, kwa maana waliona uhayawani wa mwanadamu wakamwambia Mungu, sio man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa. Lakini Mungu akawaonyesha kwamba la, kuna ilmu inaweza ikampunguzia au kumuondoshea hiyo yufsidu wa yasfiku ad-dimaa, eh? Ilmu inaweza kumsaidia aondoke katika huo uhayawani, ndio maana yake. Kwa hivyo akienda katika kauli ya malaika yufsidu fiha wa yasfiku dimai, maana yake kavua vazi la ilmu. Ilmu haijamuongoza, nuru ya ilmu haijakuwa ndo dira yake. Nadhani tuko pamoja hapo. Kwa hivyo jitambue wewe, kila unapofanya uhayawani, unapofanya mambo ya ovyo ovyo, unabeba sifa ya kihayawani wakati ule. Ndio mimi mara nyingi nasema, hebu tizama mwanadamu anavyocheza ngoma. Ukilifikiria sana unaona kama ni kituko, eh? Hata ile midundo ukizima alafu mtizame anavyokatika, anavyocheza, unaliona ni jambo la kiakili, eh? Anatingisha kiuno, anatingisha mguu, anatingisha kichwa, nini anafanya mazoezi? Hapana. Unaona ni jambo la kibinadamu, halifanani na murua wa mwanadamu. Lakini wanadamu wanaweza kukusanyika mahala wakawa wanamwangalia mwenzao anachezesha viungo vyake na uhodari wa kuchezesha viungo, alafu baada hapo nini? Kwa hivyo kuna vitu vingi tunavifanya vya kihayawani tumevizoea mpaka tunaviona vya kawaida. Kwa hivyo inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, kwa sababu huo ni uhayawani, na Mungu akawathibitishia kwamba la, hapana, inawezekana kabisa ilmu ikamuondosha katika uhayawani. Sasa jitihada za elimu rasmi kwanza za kumfundisha mwanadamu kuwa ametokana na mnyama, kumuonyesha kwamba yeye ni mammals, mamalia kama tulivyoeleza, kusema yeye ni political au social animal, na kusema kwamba yeye ni hayawanu natiq, na kuamini katika nadharia ya humanism kwamba mwanadamu aendeshwe na hisia zake, feelings zake. Mtoto sasa katika nchi za kimagharibi hairuhusiwi mzazi kumnyima mtoto kuamua kuwa wa kike, mtoto wa kiume. Unajua hilo? Yani feelings zake kwamba anataka apendeze kama dada yake, apake lipstick, atembee kama mwanamke. Ikiwa unamkataza unamnyima haki zake. Haya kwa wenzetu ni ya kawaida, sio? Kwa hivyo watoto wengi na jamii nyingi za Kiislamu hata za Kikristo kule katika nchi za kimagharibi zimeanza kuona athari sasa ya watoto kwenda katika shule, kwa sababu ni kosa, ni hatia wewe kumzuia mtoto aliyetamani Kufanana na mwanamke ukamwambia hapana, ni makosa. Sasa dhana ya homeschooling imeanza kukua sana. Homeschooling maana yake ni nini? Ni mtu kuamua kwamba watoto wangu hawatakwenda shule na wafundisha nyumbani, watakwenda kufanya mitihani katika vituo vya mitihani, kwa sababu kule shuleni kuna kanuni ambazo zitaniharibia mtoto, sio? Haya mambo yameshaanza kwenda kwa kasi katika nchi za wenzetu, na kuna walioshikwa wakapelekwa mbio kwa sababu wamewakemea watoto wao kutaka wasijifananishe na jinsia tofauti. Nimesema wakati fulani hapa, sasa hivi nalirudia hili mara nyingi, sisi wazazi tunakwenda kununua nguo za watoto na hii sikukuu karibu, utaona namna tunavyopelekwa taratibu. Utakwenda ukikitizama kiatu, kila unapokitizama unaona hiki nimnunulie mwanangu Jafari au nimnunulie binti yangu, nimnunulie binti yangu Halima. Maana kila ukikitizama unaona hiki cha kike, cha kiume. Alafu ukimuuliza muuzaji hichi cha kike cha kiume, atakwambia unisex. Yaani anaweza kuvaa yoyote. Umeelewana eh? Na unisex maana yake universal sex. Yaani hakina jinsia hichi kiatu. Mbali na kuwa kuna nchi za hivi zina pasipoti sasa male female, kuna jinsia ya tatu. Kitambulisho cha tatu sasa cha mtu ambaye anataka kuwa tofauti na mwanaume na mwanamke. Ili mradi tunapelekwa namna hii mpaka ifikie mahala sasa mavazi ya mwanaume na mwanamke yawe sawa tu. Yaani hakuna tofauti. Suruali ya kike iko tofauti na ya kiume, sio? Kwani kuna wanawake wangapi wanavaa suruali za kiume? Kuna wanaume wangapi wanasuka, wanavaa hereni? Na nisema wakati fulani hapo, ukikutana naye ukamwambia umependeza, mnaweza mkapigana. Yaani mwanaume kasuka, kavaa hereni, alafu umekutana naye ukamwambia umependeza kweli leo, anaweza kupigana na wewe. Sasa unajiuliza kwa nini alifanya vile, alikuwa hataki kupendeza eh? Sasa tuko katika ulimwengu ambao akitembea mita kadhaa mtu unachelewa kujua yule anayekuja mwanaume mwanamke mpaka asogee karibu. Akifika karibu unaona kumbe mwanaume. Kwa sababu mavazi hayakutambulishi kamwe. Na ni jambo la kawaida. Wale ma role model kule Marekani tunawapenda sana huku, wanamuziki wa nini, akiingia lazima wamesuka. Na wakwetu siku hizi wanasuka, wanafanya hivi, wanavaa vipuri, wanafanya vile. Yote ni kitu cha kawaida, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa tunapokwenda huko baadaye ni kwamba tutakuwa kama hayawani, hatuna tofauti. Ndugu zangu, hatujamaliza maudhui haya, tunatarajia inshallah kesho tutaendelea hapo tulipokomea. Nas'al Allah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.